Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo T? Hopefully uko poa, uko good kabisa na unazidi kufurahia day yako hii hapa. Nikwambie tu kwamba sasa hivi ni 25th ya January 2020. Watu wamezidi kuwa na updates nyingi mbalimbali katika social media. Hapa tunazungumzia IG, tweets pamoja na Facebook, na watu mbalimbali wanakuwa wakijiuliza what is going on between Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna Oketch, mdada kutoka nchini Kenya, anawakilisha kwa +254, na nikueleze tu kwamba muonekano wao mpya sasa hivi katika social media, tunazungumzia IG, Facebook pamoja na Twitter, umekuwa ukizua gumzo sana cause watu wamezungumza na kujiuliza vipi, what is happening according to vile ambavyo Diamond Platnumz sasa hivi amekuwa na vazi la kitofauti, ametupia muonekano wake mpya. Na Tanasha Donna Oketch, kwanza watu walikuwa hawaja expect kitu kama hicho because dada yule hajawahi kupiga picha ama kufanya photo shooting ya namna hiyo hapo ambayo ameifanya sasa hivi. Mdada Tanasha Donna Oketch, tukianza kwa upande wake, kulingana na muonekano mpya, kiukweli ameweza kutupia muonekano mpya fulani hivi wa vazi fulani kama yuko beach kistaili fulani, lakini Aisha alikuwa yuko kwenye view ambayo ni ya juu kidogo, kwa hiyo akaweza kufanya shooting yake kwa design hiyo hapo na ubunifu ambao yeye aliotumia kwa hali ya juu. Lakini kueleza tu kwamba maswali sasa katika social media, si unajua tena mapaparazi wadaku kama namna hiyo hapo, wakazungumza mengi sana mengi sana, wakajiuliza what is happening kwa pande hiyo hapo ya mdadati Tanasha Donna Oketch, wakazungumza mengi sana kuhusiana na muonekano wake, jinsi ambavyo sasa hivi ameamua kuwa pia watu wakaona amemcopy na kupaste kutoka kwa mdada Zari Hassan, Zari the Boss Lady, cause ndiye mmoja kati ya mwanamke ambaye aliwahi kuwa na Diamond Platnumz ambaye alikuwa na mapigo ya kidesign hiyo hapo, ambayo alikuwa akifanya naye pia photo shooting za aina hiyo hapo kali kinomanoma, na pia watu wakisema kabisa kwamba of course naye pia amevutia, amependeza Tanasha Donna Oketch, muonekano wake pia una mvuto kwa kiasi fulani, lakini bado unajua siku zote bana, awali itakuwa awali tu, hata kama wewe utaleta cha kwako, lakini itaonekana umekopi, even though ni ya kwako creativity, lakini bado utaonekana tu kama umekopi from the first one. Kwa hiyo ndo namna hiyo hapo. Kwa hiyo anaonekana kama design fulani hivi amekopi mapigo fulani kutoka kwa mdada Zari Hassan ambaye aliwahi kuwa ex wa Diamond Platnumz. Pia vile vile kuna story nyingine kali sana, tukiachilia mbali muonekano mpya wa Diamond Platnumz, tukilinganisha na caption ambayo Diamond Platnumz aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Twitter, akaandika 14th February 2020, alafu akaweka koma, alafu akasema Valentine, akaweka kiua cha uwaridi, ambapo uwaridi ili huwa bana lina maana nyingi sana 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 sana. Everyone amekuwa na expectations za kwake peke yake, kila mtu amekuwa ana muonekano wa kipekee yake, cause watu hawakutegemea kama Diamond Platnumz angeweza kuposti mapema kiasi hichi na kuandika tarehe 14 ya mwezi wa pili 2020 ambako itakuwa ni Valentine, lakini akaweka kiimoji bwana cha ua la uwaridi akimaanisha upendo, cause tunajua uwaridi ni moja kati ya ua ambalo linanukia zaidi na ukiwa umeliweka kwako bana linaashiria amani, upendo na happiness ya kutosha. Hivyo basi watu wakaanza kufunguka cause Diamond Platnumz alichukua pia na kuirepost katika akaunti yake ya IG inayojulikana kama Diamond Tweets. Vile vile kwenye ukurasa wake wa Twitter alikuwa tayari ameshaweka katika Chibu Dangote at Diamond Platnumz, akiweka hivyo ambako kwa muda mchache sana ambao Diamond Platnumz ameweza posti hiyo caption ilipata likes 224 na maswali ya kutosha kutoka kwa mafans, ambako waliuliza jamani, vipi kunani ni jamani, alafu akaweka vimoji vya kucheka. Pia vile vile kuna wengine ambao walifunguka na kuuliza vipi Diamond Platnumz, hebu achie kitu fulani hivi ambacho ni cha kwako wewe pamoja na Wizkid, ili hiyo siku bana tuendelee kufurahia upendo, tusherehekee pia Valentine na kitu kipya kutoka kwako na Wizkid ayo. Kwa hiyo watu wanaamini kabisa kwamba pia kulingana na hiyo caption ambayo Diamond Platnumz wameposti, ukilingana na muonekano wao mpya sasa hivi katika mitandao ya kijamii na hizo photoshooting ambazo wanafanya yeye na Bindashi, ingawa kila mmoja aliweza kuposti yake, lakini ilikuwa ni new kabisa, ni moja kati ya picha mpya kabisa kwa mwaka huu hapa 2020, kwa mwezi huu hapa wa kwanza ambako walienda kuposti, na pia baada ya kuposti tu vile vile pia na hiyo caption ambayo Diamond Platnumz aliipakia katika ukurasa wake wa Twitter, basi kazua vingi vingi vingi. Everybody maybe anazidi kuwashumu kivyake vyake. Kuna wanaowashumu ya kwamba Diamond Platnumz bado anazidi kukumbuka ile day ambayo Bimdashi, mwanamke pekee ambaye alionekana anaendana na Diamond Platnumz ambaye ni Zari Hassan mama watano, aliondoka. Kwa hiyo Diamond Platnumz anafanya kukumbuka, inamuuma. Wengine wamekuwa na mitazamo yao mingine, wengine wanahisi maybe ndio siku ambayo Upande wa TZ tutamchukua kabisa mdada Tanasha Donna Oketch jumla jumla mia mia, unaelewa eh? Yani awe mama wale watoto wote ambao Diamond Platnumz wamewapata kwa namna moja ama nyingine, awe ndiye mother house katika ile White House ya kule Mbezi. Mimi nikwambie tu kwamba wengine wamekuwa na mitazamo yao mingine mingi mbalimbali wakiamini ya kwamba Diamond Platnumz katika hiyo tarehe 14 ya mwezi wa pili 2020 ambayo itakuwa ni siku ya Valentine, ndio hivyo bana, labda anataka kutoa ngoma fulani hivi kali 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 ya mapenzi aina fulani hivi kama ilivyokuwa Kosa Langu, au watu wakaanza kusema tena ni siku ambayo mambo yatakuwa ni moto, mambo yatakuwa ni fire, atafanya kitu kitofauti zaidi kuliko miaka mingine. Kila mtu amekuwa akizungumza lake, kila mtu akiwa na mtazamo wake, akiamini kabisa ya kwamba maybe Diamond Platnumz anataka kufanya mambo mengi ya kitofauti, mambo mengi ambayo hayakuwahi kutarajiwa since yeye ameanza mziki. Tukumbuke tu ya kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya msanii ambaye huwa ana make headline sana kwa tarehe 14 mwezi wa pili 2020. Maybe ni kwa sababu ilikuwa ni pia ni tarehe ambayo baba mama yake aliweza kukacha, ama maybe ni kweli kabisa kwamba anataka kumweka mtoto mzuri, mtoto Tanasha Donna Oketch kutoka pande za 254 ndani ya akiwakilisha hivyo kwa pande za kule Kenya, akiamini kabisa ya kwamba atakuwa ametisha kinomanoma, ama pia vile vile anataka kurelease kitu kipya kutoka kwa na Wizkid Ayo, ambapo ni moja kati ya song nzito sana kila mtu analisubiria kutoka kwa Diamond Platnumz na Wizkid collab ambayo imesubiriwa kwa muda mrefu sana tangu Wasafifestival ambako ndio aliannounce maybe anaweza akatoa kitu kikali sana na Wizkid, but hatujaona since that day mpaka leo, lakini watu wanaamini kabisa kwamba kuna kitu kikali kitaingia mjini. Pia vile vile kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, kuna project nyingi sana ambazo Diamond Platnumz anaendelea kuzifanya, ukiachilia mbali muonekano wake mpya pamoja na Bimdashi Bi Tanasha Donna Oketch pamoja na yeye hapo muonekano mpya ambako yeye bana alivyoweza kutupostia huo muonekano wake mpya, alikuwa ametinga kitu fulani hivi kikali kabisa, suruali yake ya kitambaa fulani hivi, muonekano mpya wa kiofisi ofisi kidogo, alafu akawa amebeba kibegi chake tena kile tunakifahamu kabisa, alafu akaweka kiimoji cha mtu mbadi, mtu Simba mwenyewe, alafu na kiimoji pia cha Diamond, akimaanisha kabisa kwamba yani yeye kuanzia alichokivaa yani ni mabling bling tu, yani ukichukua hapo ukienda kuuza unapata mapesa thamani ya Diamond. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza, ndivyo ambavyo ametokea caption kwenye ukurasa wake wa IG akitumanishia kipande hizo hapo. Mimi nikueleze tu kwamba pia kwa mdada Tanasha Donna Oketch, kulingana na muonekano ambao yeye ameweza kutupia katika akaunti yake ya IG, ameweza kutuandikia caption fulani hivi kuendana na hiyo picha ambayo ameiweka, cause ni picha fulani hivi nimekuambia amepiga mapigo kama ya mdada Zari Hassan, yani yuko kibichi zaidi, alafu akaweza kuandika ya kwamba sun as bright as my future gold be, I'll keep my eyes open, hashtag Donatella Eva, mpaka tunafahamu kabisa kwamba itakapofika siku fulani hivi ya tarehe 31 mwezi wa kwanza, ambako itakuwa ni mwisho wa mwezi wa kwanza kwa mwaka 2020, atakuwa anaenda kutumbuiza kule pande za Kenya huko mapande hizo huko. Kwa ataenda pia kufanya kitu kitofauti kidogo, kitu ambacho ni amazing, watu ambao hawakutegemea. Kwa zitakuwa ni Donatella app ambayo ni ya kwake peke yake, alafu anataka akafanye kitu cha kitofauti. Hatujui anaenda kulaunch nini, maybe ni La Ville, lakini bado watu hawajafahamu sana cause ni kitu ambacho wamekiweka sana in private, ingawa ni tarehe tu wanaweka in public kwamba atakuwepo kule na ataenda kufanya yake. Pia ba mkubwa ba mzee mwenyewe Simba kabisa Mtumbadi atakuwa naye kule akimsindikiza baby mama kuhakikisha kwamba anaenda kuua, anaenda kuchafua na anaenda kufanya kile ambacho anatakiwa kukifanya. Nikueleze tu ya kwamba sasa hivi mambo yamekuwa nyomi, mambo ni nyomi, alafu mambo yanazidi kunyooka cause Diamond Platnumz is one among some ambaye anatazamwa sana. That's why updating zake zinakuwa zina make headline, anakuwa ana trend kinoma noma cause pia ana mtazamo mwingine wa kitofauti cause watu wanaamini kabisa kwamba Diamond ni moja kati ya msanii ambaye anapenda sana watu wao wanamwazia, watu wanakuwa sana wakizingatia kuhusiana na yeye. That's why baada ya kuposti tu hiyo caption ambayo aliandika katika ukurasa wake wa Twitter, watu wakamfuatilia kinoma noma na kutaka kujua what is happening. That's why maswali yakawa mengi, kila mmoja anaandika lake. Mwingine anatamani amuoe mdada Tanasha Donna Oketch hiyo siku, mwingine anatamani pia vile vile hiyo siku ni siku ya kurelease vitu vyake vikali, mipango yake mjini. Mwingine anatamani hiyo siku ndio iwe ile siku ya ile nyimbo ambayo inatoka ambayo alifanya collab na Wizkid. Mwingine anatamani pia vile vile ikute ni siku ya kumbukumbu ya kuachwa na mdada Zari Hassan. Jamani, wabongo wana mambo, watu wana mambo. Ni star of course, lakini bado watu wanazidi kumfuatilia na kila mmoja ana mtazamo wake.
Kitofauti kwa mkaka Diamond Platnumz. Mimi nikueleze tu kwamba hiyo ni moja kati ya story kubwa sana inayo trend sasa hivi kwenye social media. Tunazungumzia IG, Twitter pamoja na Facebook, na ni kwa nini ina trend? Cause Diamond Platnumz anazidi kumake headline na watu wanazidi kuwa so updated kumfuatilia nini atafanya na ni saa ngapi na ni wakati gani. Hivyo muonekano mpya wa Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz kufuatia pia na caption ambayo Diamond Platnumz ameposti katika ukurasa wake wa Twitter umezua gumzo sasa hivi, ni gumzo katika mitandao ya kijamii. Na wewe pia unaweza ukafunguka uzungumze, utueleze, je, unatamani hiyo siku ya tarehe 14 mwezi wa pili 2020, siku ya wapendanao, ambako Diamond Platnumz ameweza kuandika tu lakini hajazungumza kutakuwa kuna nini, au unatamani afanye kitu gani? Unatamani amweke mdada mzuri, mdada mtamu kutoka 254 Kenya kule Tanasha Donna Oketch ndani, ama pia unatamani atoe ngoma kali ambayo alifanya yeye na Wizkid, ama pia vile vile unatamani aendelee kuweka mipango yake mingi kwenye hadhara, watu tujue nini anataka kukifanya na nini haswa ambacho yeye Diamond Platnumz ameplani for tarehe 14 mwezi wa pili 2020. Tukumbuke tu kwamba Diamond Platnumz alitoa timetable ya siku zake zote kuanzia mwezi wa kwanza 2020 mpaka mwezi wa saba 2020, lakini kwenye tarehe 14 pale kulikuwa hakuna siku yoyote ambayo ameandika ni kitu gani atafanya katika ile siku, but tuamini ya kwamba kipo kitu ambacho atakifanya. Itakuwa ni special day na kuna kitu cha kitofauti ambacho yeye atakifanya na watu wengi wanategemea kuona hicho kitu kitakuwa ni nini. Mimi nikwambie tu kuwa sina la ziada, kesho nao pia ni siku unaweza kaniita nia na utakuwa umetisha zaidi. Bye bye.